Na tukiachana na suala la mihadarati, tume ya ardhi nchini sasa imebaini kuwa idadi kubwa ya watu wanaokaa katika kaunti ya Mombasa haina hati miliki za ardhi. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Mohamed Swazuri amesema wanaokaa sehemu ya mjini pekee ndio walio na stakabadhi halali. Swazuri alisema haya wakati wa kikao na wananchi kilichoandaliwa katika eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa. Aisha Mwajumla anatuarifu zaidi.
Je, mimi na mahali pa kwenda pengine? Mamangu ashakufa pale, babangu ashakufa pale, nilobakia ni mimi.
Ile kodi ambayo wapata wewe ndio wale matajiri zako wakupa wewe chakula. Sasa ikiwa milioni 2 ama milioni 3 ama milioni 1, huwa jamani, jambo hilo jamani si zuri.
Ni baadhi ya malalamishi na shida wanazopitia baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Mvita wakati wa kikao hicho. Maeneo ya Sidiria, Mwembe Kuku, Guraya na Bibi ya Shafi yametajwa kama maeneo yaliyoathirika zaidi, huku wengi wakidaiwa kuwa walowezi katika ardhi hizo. Swazuri amesema tume hiyo itaandaa vikao kati ya wamiliki wa ardhi hizo na wanaoishi katika sehemu hizo.
The commission is allowed to negotiate between squatters and private landowners, squatters and public landowners. We are allowed, and we have done that.
Mwenyekiti huyo aidha amesema shida iliyopo inatokana na wenye ardhi hizo kutaka ada za juu kinyume na hapo awali. Kuhusu swala la Dunga Unuse, Mohamed Swazuri amekanusha madai kwamba alishirikiana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa kuagiza kufurushwa kwa wakaazi wa eneo hilo na kusema hajapokea faili yoyote kuhusiana na mzozo huo.
We have since Thursday, since Wednesday we have been looking for the files, lakini wajua mambo kama mnavyojua mambo yetu, ardhi ikiwa na utata kama hivyo faili hupotea. Faili zake zimepotea kutoka juzi, niseme nitafutieni hiyo ili niende nikatatue mzozo, faili imepotea. Sasa ukisikia faili imepotea ujue kuna mambo hapo ndani.
Naye mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amesema viongozi wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuweka sheria za kuimarisha tume hiyo ya ardhi.
This is not an office that someone just woke up and decided to create it, and someone will wish to wake up and decide to wish it away.
Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao.